Ukiangalia ajali za pikipiki kwa mfano, katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka 2013 zilitokea ajali 3016. Lakini katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka huu, Januari hadi Juni mwaka 2014, zimetokea ajali 2402. Kwa hiyo hapo utaona kuna upungufu wa ajali karibu 614. Lakini ukiangalia kwa upande wa vifo tukilinganisha katika kipindi cha miezi 6, miezi 6 iliyopita watu waliofariki kutokana na ajali za pikipiki walikuwa 457 na mwaka huu wamepungua mpaka kufika 423. Kwa hiyo utaona kuna upungufu vile vile wa watu karibu 34 waliofariki kutokana na ajali za pikipiki. Lakini tukiangalia katika upande wa majeruhi ambao wametokana na ajali za pikipiki, vile vile katika kipindi cha miezi 6 mwaka jana walijeruhiwa watu 2963, na mwaka huu miezi 6 ni watu 2301. Hapo unaona kuna upungufu wa majeruhi 662. Kwa hiyo tunaona kwamba katika kipindi cha miezi 6 iliyopita na mwaka jana tunaona kuna upungufu wa watu waliokufa, kujeruhiwa kutokana na ajali za pikipiki. Kwa hiyo niseme Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani bado tunaendelea na juhudi mbalimbali katika kukabiliana na hizi ajali za pikipiki. Lakini kama nilivyosema, changamoto ni hii ajali za pikipiki, lakini bado changamoto nyingine imejitokeza katika upande wa uhalifu. Sasa hivi pikipiki zinatumika sana katika swala la ujambazi kwa sababu ni rahisi kukimbia na nini, hasa katika jiji la Dar es Salaam tumeona matukio. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imejitokeza katika upande wa pikipiki. Swala la pili kuhusiana na mabasi sasa, haya ajali za mabasi. Kwanza niseme kwamba pamoja na matukio ambayo yanatokea hivi karibuni, lakini sisi kama Kikosi cha Usalama Barabarani tunaona kuna upungufu wa matukio ya ajali za mabasi ya abiria. Ni kweli yanatokea, lakini sio huko nyuma, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tukishuhudia ajali za mabasi ambayo yanachukua watu wengi nyingi sana, lakini kwa sasa sio sana, ingawa hatuwezi kuzuia kabisa. Na hii imetokana kwamba na moja ya tunaona mafanikio ya kupunguza ajali za mabasi ni ile swala ambalo tulianzisha la leseni za kisasa, yani computerized driving license ambayo tulianzisha mwaka 2010. Lakini kwa upande wa madereva wa abiria, ili abadilishe leseni kuja ili apate hii ya kuendesha gari la abiria, yani ni C au C1, C2 na C3, ilikuwa ni lazima akasome katika chuo cha udereva, na hasa tulipitisha vyuo viwili tu ambacho ni NIT pamoja na VETA. Kwa hiyo na akisoma katika hivyo vyuo ndio anaweza akabadilisha leseni yake. Kwa hiyo hii ilifanya kwamba madereva sasa wawe makini sana katika uendeshaji wa basi ya abiria. Na katika utafiti uliofanya tumeona kwamba wote ambao wamepitia mafunzo haya ya udereva, yani katika hivi vyuo, wamebadilika sana. Wengi walikuwa wanasema mimi nimeendesha miaka 30, miaka 35, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo halikuwa hayajui. Kwa hiyo tuna maana kwamba imesaidia sana. Ni kweli bado yako matukio ya ajali za magari ya abiria, lakini sisi kama Kikosi cha Usalama Barabarani tunaendelea kudhibiti ikiwa pamoja na operation ambazo tunafanya mara kwa mara.
Mtanzania, Kitanzania, habarika. Global Publishers, magazeti bora, Jumatatu Championi, Ijumaa Wikenda, Uwazi Jumanne, Jumatano Risasi, Championi Alhamis ni Amani, Ijumaa Championi, Jumamosi Risasi, Championi haikosekani. Mtanzania wa Kitanzania, hakikisha unahabarika na Global Publishers, Global Publishers.
Global Publishers Limited, the house of favorite newspapers.
Na kwa kweli tunapozungumzia rushwa katika jeshi la polisi, kidole kinakuwa kwenye kikosi cha usalama barabarani ambacho mimi nakiongoza.
Sisi tumechukua juhudi kubwa sana katika kushughulikia swala hili. Kwanza katika level ya jeshi la polisi tunacho kitengo cha maadili pale makao makuu ya polisi, ambapo kazi yake ni kufuatilia tu utendaji, sio askari usalama barabarani tu, lakini askari wote kwa jumla. Lakini vile vile hata katika makao makuu ya kikosi changu ninacho kitengo cha maadili, kwa maana vile vile kufuatilia taarifa za askari ambao wanakiuka utendaji, kwa maana kukiuka maadili. Katika level ya mkoa mpaka wilaya vile vile viko vitengo au kamati za maadili ambazo zinafuatilia utendaji wa askari wa usalama barabarani. Sasa niseme sisi kama kikosi cha usalama barabarani kwa kipindi cha miezi 6 hii tulikuwa tumefukuza askari karibu 27 kama sikosei, sina data kamili, lakini zaidi ya 25 kama sikosei, ambao walijihusisha na vitendo vya rushwa au ukiukaji wa maadili. Kwa hiyo sisi bado tunaona hili ni tatizo na tunachukua juhudi kubwa za makusudi ili kukabiliana na tatizo hili la rushwa. Na kikubwa zaidi kwa kweli niseme wananchi wenyewe watupe taarifa, kwa sababu vitendo hivi vinafanyika kwa wananchi. Kwanza niseme sijapata malalamiko kwamba kuna askari wanafanya upendeleo, lakini kumekuwa na hisia kama hizo, na hata baadhi ya watumiaji wa barabara wamekuwa wakitumia majina tofauti, kama nasikia mzee wa fedha, si ndio? Nasikia mzee wa fedha sijui na nini, kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu akifika point fulani anampigia yule askari alafu anavuta upande ule, na hii inatokana kwamba kwenye pointi za kuongozea magari utaona askari anaongoza magari, lakini wakati huo anasikiza simu ya mkononi. Kwa hiyo wengine kumekuwa na hisia kwamba labda kuna mtu fulani kampigia ndio anavuta upande mmoja sana. Mimi niseme kwamba hiyo haipo, na yule anayeongoza pale katikati kwenye taa anakuwa anapewa maelekezo na control center, kwa sababu control center ndio anajua kwamba upande gani kuna magari mengi kwa muda huu, apeleke upande gani. Lakini ieleweke vile vile, wakati mwingine kuna viongozi, kuna misafara. Kuna misafara ambayo ni rasmi, lakini kuna misafara mingine ambayo sio rasmi. Lakini vile vile kuna wakati kuna kiongozi anataka kupita, kwa mfano inaweza kuwa jaji au nani au waziri au kitu kama hicho, imetokea dharura. Kwa hiyo lazima askari avute ule upande ambapo kiongozi anataka kupita. Lakini wakati mwingine kuna matukio ya dharura, kuna moto fire anataka kupita, kuna ambulance anataka kupita, kuna kwenda kuattend tukio fulani. Lakini vile vile hata sisi kuna tukio labda la ujambazi mahali, lazima upeleke timu kule haraka. Kuna tukio la vurugu mahali, kwa hiyo lazima mahali fulani askari wavute upande mmoja. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo niseme kwamba hakuna upendeleo ambao unafanyika.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Ilijisikia furaha sana, maana ilivyosikia mimi nimeshinda, nasikia watu waliruka na wananingojea kwa hamu tu. Yupo aliokuwa ananivutia. Mmoja wapo alikuwa mwenyewe matoni wangu. Kuna Bongo Movie hizo. Bongo Movie kuna wengine hawafanyi mambo ya kijamii kabisa. Kuna wengine kama nani? Jina lake nimemsahau. Simtaji, ila ukimpigia simu, kata simu moja kama star, mi star, alafu ananipigia kimangapi? Haswa hasa mkoa wa Mtwara sana. Wanakimbilia ndoa za utotoni sana. Umeme uliponikatikia ni yani mulikuwa na giza. Mawasiliano kakatika kwenye akili, ubongo nini. Mawasiliano yalikatika. Ukaja kuna nini? Kuwaka sasa. Nasikia lifti.